Historia ya nyota wa bolo Diogo Jota. Diogo Jose da Silva alizaliwa mnamo Disemba 4 mwaka 1996 huko Mazarredo, Porto nchini Ureno. Tangu akiwa mtoto mdogo alionyesha mapenzi makubwa kwa mpira wa miguu ama soka kambumbu kwa jina lingine tunaweza tukaita hivyo. Akianza kucheza mitaani na kaka yake pamoja na marafiki zake. Familia yake ilimuhimiza kufata ndoto zake na kabla hajafikisha umri wa miaka 10 ambacho anakitaka. Msimu wa mwaka 2014 na 2015 Diogo Jota alicheza mechi yake ya kwanza ligi kuu ya Ureno akiwa na umri wa miaka 18 tu, umri ambao ni mdogo sana kwa kijana na bado damu inakuwa inachemka. Hivyo yeye alisaka kambumbu awezavyo na huku akitumia juhudi na maarifa na akili zaidi ya kisoka. Alifunga mabao muhimu yaliyomsaidia Paços de Ferreira kubaki ligi kuu. Kiwango chake kilikuwa cha juu kiasi cha kuvutia vilabu vikubwa kama Atletico michuano ya Ulaya na kumpa ujasiri wa kucheza kwa viwango vya juu. Baada ya msimu mmoja FC Porto Atletico walimpeleka tena kwa mkopo Wolverhampton Wanderers. Baada ya msimu mmoja FC Porto Atletico walimpeleka tena kwa mkopo Wolverhampton Wanderers nchini Uingereza msimu wa mwaka 2017 2018. Ndipo safari yake ya England ilipoanza kunoga. Jota akawa miongoni mwa wachezaji muhimu waliowasaidia Wolves kupanda yake iling'ara na kasi yake Miguu yake ilikimbia kama mshale na uelewa wa nafasi ulichangia Wolves kufuzu Europa League. Ama hakika Diogo Jota aliing'arisha sana Wolves. Kufuzu Europa League ilikuwa sio tu kwa mbwembwe, bali ilikuwa ni kwa juhudi za Diogo Jota, kijana mdogo sana ambaye ushindani mkali akicheza sambamba na Mohamed Salah, Sadio Mane na Roberto Firmino. Mabao yake yakiwemo hat-trick dhidi ya Atalanta kwenye UEFA Champions League yalizidi kumpa umaarufu duniani. Mpaka sasa Diogo Jota bado ni sehemu ya kikosi cha Liverpool na timu ya taifa ya Ureno. Amecheza Kombe la Dunia na mashindano ya Ulaya Euro. Uchezaji wake unaendelea kuvutia akiwa mfano wa wachezaji wenye bidii, nidhamu na uwezo wa kubadilisha matokeo uwanjani. Mwandishi mmoja aliwahi kusema Julai 4 mwaka 2025. Kwa mujibu wa taarifa za El Pais na kuthibitishwa kwa vyombo kadhaa vya habari vya Hispania, Diogo Jota alifariki akiwa na kaka yake Andrea Jota baada ya gari lao kuacha njia na kulipuka moto alfajiri ya jana. Dunia ya soka inamkumbuka Diogo Jota ambaye alikuwa na umri wa miaka 28 tu, akifahamika kwa uwezo wake mkubwa katika safu ya ushambuliaji akiwa na Liverpool na Ureno. Dunia ya soka imo kwenye majonzi makubwa. Kupotea kwake ni pigo kubwa kwa familia, mashabiki na wapenzi wa soka kote duniani wanamlilia Diogo Jota. Diogo Jota, Diogo Jota, uko wapi, uko wapi? Lakini lipangalo lipangwalo na Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Ni siku 5 tu tangu afunge ndoa na bado hata alikuwa hajafurahia maisha yake ya ndoa, lakini Mwenyezi Mungu ampenda zaidi. Sisi wanadamu tulitamani uendelee kubaki katika soka la sisi binadamu ama wapenzi wa soka hapa duniani tulitamani kukuona Diogo Jota ukiwa bado uko Liverpool kusaka kambumbu na ukituburudisha uwanjani, kwa sababu jina lako lilikuwa limekaa katika fikra za wapenzi wengi wa mpira na watazamaji wa mpira. Lakini kwa sasa imekuwa ni vilio tu. Diogo Jota, Diogo Jota.
Na mimi Enta Kyusa, asante.